Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ujumbe wangu leo, la takun kalan ala nas, usiwe thakili kwa watu, usiwe mzito, usiwe mzigo kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani hikaya ya kuwa Mtume swalla sallam anena, wama ana minal mutakallifin, mimi sikuwa mwenye kuikalifisha mimi mwenyewe kwa mambo ambayo kwamba hayaniongezei katika thawabu, wala sikuwa mwenye kumkalifisha mtu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia la yukallifullahu nafsan illa wusaha, yani Mungu haikalifishi, hakuna jambo Mungu amelituambia tulifanye ila tuna uwezo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, ana, yani yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeye ana, yani mimi mtume wenu, wasulahau ummati, na kila wale ambao kwamba ni watu wanaosilihi kuwa ni watu, buraau min atakallufi, tuko mbali na kuikalifisha kalifisha. Hatuikalifishi sisi wenyewe kwa mambo ambayo kwamba hayatuzidii katika thawabu, hayatuzidii katika kheri, hatuweki karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kadhalika hatuwakalifishi wendani wetu. Ramadhani insha Allahu Taala, siyui kama kuna wengine, manake yana kuna watu wameangalia mwezi, hatuyui tena kama wako walioona, twawapatania kwa kuanza Ramadhani. Mwenyezi Mungu awatakabalie na sisi Mwenyezi Mungu atufikishe. Kuna sisi ambao leo mwezi 29 tutaangalia mwezi tukiwa tumeuona, kesho inshallah tutamka na saumu. Hatukuona, hatuna haraka nayo, wala hatuna haja kuambiwa ukionekana ulimwengu mzima tufunge mwezi mzima. Sisi tuna mbingu zetu, sisi tuna maslahi yetu, tutasubiri, tutafunga Jumamosi ikiwa hatukujaliwa kuanza Ijumaa. Nitakalo kulizungumza hapa ni kwamba kuna watu wamezoea ndani ya mwezi wa Ramadhani kukundua familia yao kwa zakula, kwa mavazi, kwa mambo tofauti tofauti, ili wao katika fikra zao huona kama alikuwa amefunga angalau kumpunguzia ile aba usawm, mazito ya swaumu, basi ngaa apate zakula tofauti tofauti, mavazi, maandalizi ya sikukuu. Kuna wengine ikiingia Ramadhani wao hamu yao ni sikukuu, hata pengine hukosa nafasi ya kuishughulisha ya kusoma Qur'ani, ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuleta istighfari, ya kusikiliza madarasa. Wao hamu yao wakiingia kwenye WhatsApp hata kuangalia ni darasa gani wala ni gani, kuangalia fulani ameweka nguo, fulani ameweka shuga, fulani ameweka kanzu, fulani ameweka viatu, hamu yao ni hiyo. Lakini hali twaiona ya ulimwengu namna gani iktisadi imekuwa siyo ile watu walikuwa wakiitarajia. Kwa hiyo tuweni wapesi, tuweni wenye kukubali matokeo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ameyapanga kuweza kutujaribu namna gani tutaweza kukubali haya mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kutaka mimi wala si kwa kutaka wewe. Kwa hiyo Ramadhani hii wewe uliozoea kufuturu zungu zine, zunguzi tano, yani kupika sufuria tofauti tofauti, zakula tofauti tofauti, mumeo alikuwa pengine akikupa kila utakacho, lakini hali hairuhusu. Kwa hiyo usiwe ni mwenye kumkalifisha, wa ila tutafikishana mahala pabaya. Mwenyezi Mungu asitujalie. Kutakuwa ibidi watu wengine waatane, mimi sikuzoea bwana futari wali kila siku. Mara hii ni si ya mazoea. Mara hii ni ukipata cha kufuturu mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara hii ni na wewe uyue hali ya wenzako wendani wako walikifunga namna gani, kwa kuwa walikuwa hawana nafasi, watamani na wao wafuturu za kula tofauti tofauti.
Wenye ui, wenye shurba, wenye hichi, wenye samaki wa kupaka, wenye nyama za kuchoma, nyama za kuchemsha, nyama za kukanga, nyama za kange, zote hizi uyua kwamba wendani wako pia walikuwa wakiyatamani. Kwa hiyo tuweni makini, tusiwe ni wenye bwana mpaka sasa Ramadhani mimi nimekuwa hula mihogo tu. Alhamdulillah, ngaa Mwenyezi Mungu amekupa cha kuweza kukila, mshukuru Mwenyezi Mungu. Waman lam yashkur qalilan la yashkur kathira, asoshukuru kichache na chingi pia hawezi kukishukuru. Usimkalifishe yule ambaye kwamba alikuwa akikuangalia. Mzazi wako usimkalifishe, mwanao usimkalifishe, rafiki yako usimkalifishe, muhisani wako usimkalifishe, tajiri yako usimkalifishe, mumeo usimkalifishe, mkeo usimkalifishe. Kile utakachokuwa umepewa, inua mikono, alhamdulillah, Allahumma barik lana fima razaktana warzuqna khairan minhu, hichi ulotupa ya Rabbi tubarikie. Kwa hiyo ningependa tuelewe hii ni wadhi, na haswa twendavo, sitaki kutishia watu, lakini nataka kuelezea watu chakula ni muhimu tuwe nacho majumbani. Hunu si wakati wa kuangalia mavazi. Usifikirie Idi, wewe fikiria mwanzo utoboe hii Ramadhani salama salimini. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweke vyakula, tuwate anasa na starehe, na usiogope kwa kuwa wewe umeweka stoki, mwendani wako hana, ukaogopa kwenda kumpa. Huyui Mwenyezi Mungu atakutolea ndia gani ya kuweza kuwa wewe umemfanyia mwendani wako mema. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, umemfanyia mwendo mema na Mungu naye akakutolea ndia ya kukulipa mema. Nikumalizie kwa kisa kizuri sana. Kuna mwanamke alikuwa tajiri sana, tajiri kwa maana ya tajiri. Siku hiyo ametoka akanena, leo sitaki kutukua gari yangu, nataka nipande taxi, ipite taxi nipande nipeleke mahala fulani. Kwa bahati ametoka nde, yatembea akenda akenda mpaka mahala pa stage, asema hata nisimame hapa nisubiri taxi. Mvua ikaanza kunyesha, mvua mvua, na kukawa gari hazitokei. Kukatokea kijigari hakikuwekelea kelea, kiteksi lakini kibovu bovu namna hii. Akatungia ile taxi ikasimama, ule mwanamke akatungia kumwangalia ule barobaro, akamwona huyu asi akani hijack huyu, akanivamia huyu. Ule barobaro akamwambia salamu alaikum yumma, ingia. Ule mama akanena bismillah, wate nitawakkal ala Allah. Wakaondoka. Ule mama akawa sasa humuuliza vipi hali, mzima? Alhamdulillah. Akamuona humjibu kwa adabu. Ule mama ile dhana yake ya kuona huyu barobaro huyu nilikuwa nadhania hata nikuwa mwenye kunitukulia mali yangu au kunijepa mimi, siye. Akamwambia wataka kwenda wapi? Akamwambia nataka unipeleke mahala fulani. Akampeka pale mpaka pale atakapo. Ule mama akatoa senti kumpa ule barobaro, akamwambia la, Mwenyezi Mungu akubarikie. Mimi kawaida yangu asubuhi nikifanya kazi, ule mtu wa kwanza hufanya ndio sadaka yangu, hufanya ndio sadaka yangu. Kampeka pale atakapo, nikatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye hana, lakini yale mafuta alionayo hayamuasi kumsaidia mwingine ambaye kwamba na anacho. Mimi nanuia ndio sadaka yangu, Mwenyezi Mungu anitilie baraka katika siku kama hii. Ule mama akashuka. Aliposhuka ule mama akaona mgahawa, ni mnaita coffee shop sijui mgahawa, akanena ngoja niingie hapa ninwe kama juice. Akaingia kuketi, akaona katika wale wenye kuhudumu kuna mwanamke, akamwita dada. Ule mwanamke akizunguka ana tumbo la mimba, hawezi kwenda, lakini miskini, wajua tena umaskini hubidi hata mtu mwezi wake wa kuzaa aende kazini, na matajiri wengine hawana imani, ingawa kumwambia basi mshahara wako hunu, keti nyumbani. Akaya ule akamwambia nikusaidie nini? Akamwambia nataka kahawa.
Akamwetea kahawa, akamwambia mbona wewe wafanya hali namna hii na naona wajisumbua? Akamwambia natafuta hiyo riziki na hali na mume wangu hali yake si mzuri, twasaidiana kimaisha. Angalia watu, mwanamke mwezi wake wa kuzaa bado yuwamsaidia mumewe maisha, na vile karibu ya kuzaa angalau tupate chochote, wajua tena hospitali kwa hitajika pesa. Kwa hiyo nimekuja kutarazaki. Ule mama likamchoma lile. Ule mama alipomaliza kula akamwita, ndoo, haya lipa hizi pesa. Basi ule amekwenda kulipa, akirudi muona ule mama hako na tunene kahawa ni shilingi 50, akampa 1000, kuna 950. Akia akaona kikaratasi akamwambia hiyo change ni yako, yani kwa lugha ya Kimombo keep change. Ule mwanamke akakishika kile karatasi akasoma, mzengea ule mwanamke kile kikaratasi akataka kukikuta, akaona upande wa pili kimeandikwa hapo chini ya meza kuna amana nimeiweka ya mtoto. Akifungua, akiinama chini, kuna bahasha ametiliwa pesa ambazo hakusawiri katika akili yake, mshahara wa mwezi ule na miezi 6 itakaokuya na pesa za hospitali na pesa za kumfanyia shopping kijana. Ule mwanamke alishikwa na wazimu, ni kitu hakukifikiria. Akaomba ruhusa kazini, manake ile furaha mpaka akawa hasikii vizuri. Akaomba ruhusa, akamwambia mimi niruhusuni, akamwambia basi nenda mpaka uzae inshallah utakuya. Akamwambia ahsantum, hakuelezea kila kiswa. Sasa ana hamu mumewe arudi. Mume akia humuona mkewe amemrukia, unani umepatikana na nini? Hulia kwa furaha. La la la, akamuelezea kile kiswa. Ule mume akakliki kwamba mimi yo mmembeba mwanamke, mwanamke alikuwa namna gani? Akamwambia kadhaa kadhaa kadhaa. Kanena angalia, hal jazaul ihsan illa al ihsan. Mimi nilimtukua ule mwanamke bure, sikutaka malipo yoyote. Mwenyezi Mungu amejalia, ametulipa malipo na zaidi. Usijione wewe huna ukamkosesha ambaye hana kabisa. Madamu wewe unacho, na mimi kesho kisha itakuwa iye. La, mwatie Mwenyezi Mungu ajue yeye kesho itakuwa iye. Kwa hiyo muhimu tusitukue hichi kipindi kama hichi tukakalifishana zaidi ya maelezo yaliyoko. Watu hamu ziwashishie, dhiki ziwashishie, hofu ziwashishie, na ilikuwa haitakiwi tuwe na hamu. Kwa hiyo katika kitu ambacho kwamba mwanadamu hatakiwi hamu nacho ni riziki, kwa sababu riziki umedhaminiwa na tajiri ambaye kwamba haogopi umaskini wala haifikiriki kuwa ni maskini. Naye ni nani? Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Basi haitoshi ni kwamba tumedhaminiwa na yeye, lakini na sisi ni lazima tuwe na adab ya kuwa Mwenyezi Mungu ameweka sababu. Una uwezo wa kuweka chakula, weka. Si wakati wa kuangalia starehe. Usiwe na hamu kufikiria idi wewe utavaa nini, wanao watavaa nini. La, wewe fikiria sasa Ramadhani. Kun ibna waktihi, kuwa wewe ni kijana cha ule wakati ulioko. Sasa ni Ramadhani, angalia Ramadhani. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia wa kufika Idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokosa kututolea ni ndia gani ya kuweza kuitoa Idi kwa namna itakavyokuwa yeye Mwenyezi Mungu ameipanga ile Idi iwe. Tusikalifishane, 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 tuzidi kupeana subra. Au sijali mume wangu, usiwe na hamu, usiwe na dhiki, usiwe na tatizo, kile kilioko ndio tutashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikubali kile tutakachokipata, tukiridhie, tukifurahie, na tukumbuke kwamba kuna wenzetu hawajapata, tujue tukiwasaidia, hal jazaul ihsan illa al ihsan. Mwenyezi Mungu asema haikuwa malipo ya mema ila utalipwa mema. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufanyia. Kwa hiyo usimkalifishe ule ambaye kwamba amezoea kukufadhili, kukusaidia, kukufanyia kwamba ni lazima, haswa baina mume na mke, haswa baina mume na mke. Tafadhalini tusithakilishane, tutukuane. Mpumbaze mama, mume wangu si lazima bwana, mume wangu tosha, mume wangu sio, taka na hichi, taka na hichi, taka na hichi, taka na hichi, paka mume amekuwa akiitwa na mkewe hofu, bismillah, sisi ataka nne, aitaka roho sasa. La, Wa ila tutazidishana dhiki yula dhiki. Mwenyezi Mungu atatutatulia haya majanga, Mwenyezi Mungu atatutatulia haya matatizo yaliyoko. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kufanya mazuri. Na la mwisho, jamanini, punguzeni kuangalia habari, punguzeni, na mkiwa mwaweza ateni kusikiliza habari. Kila mmoja utamwona hubabaika, usikia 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 usikia, mutaitia maradhi. Waswahili kuambia raha jipe mwenyewe. Sasa wewe ujitafutie wewe mwenyewe maudhiko, huwezi. Usiangalie habari, usisikilize, usitake kujua kuna nini. Hakuna chochote ila kile ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu. Yalitokea, wakaitahadhari, yamewafikia. Yametokea, hawayui kamwe, hayakuwasikilia. Kuna watu mpaka sasa hawayui what is going on, kwaendelea nini, hata hawayui. Kwa hiyo wewe angalia ni lipi watakiwa na Mola wako, basi usiwe na hamu, khalas. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia mwenye kuamka akanena bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim mara tatu, basi haya, huyo hatodhurika na kitu. Lakini ajabu si huzijaribu hizi. Khalas, wewe mwatie Mungu, shughulika na Mola wako, wewe shughulika na ibada yako basi. Ule mmoja aliambiwa bwana, bofulo zimepanda, akamwambia kwa Mungu, kwa wanadamu, akamwambia kwa wanadamu. Basi mimi yulangu namna gani nitahakikisha ibada? Riziki ni yule yeye atahakikisha. Kiwa yeye atalalamika imepanda, sijui mimi. Lakini kwangu mimi hakuna kitakachokupanda, kwa sababu riziki siitoe mimi, anayonipa Mwenyezi Mungu. Nahnu qasamna, ye Mungu amenena tushagawanya, khalas, hutosheki, hakuna inatwagawanya, tushagawanya, ushagawanyiwa wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum.